Waqala Abdullahi bin Umara, akasema Abdillahi mtoto wa Umar, inna silata rahimi, hakika jambo la kuunga kizazi na familia, mansaatun fil ajali, linaongeza miaka yako kwenye umri wako na linaongeza baraka kwenye umri wako. Mahabbatun fil ahli, pia linaongeza mapenzi katika familia. Pindi unapokuwa unafanya nini? Unajaribu kuunga familia yako. Kisha akasema matharatun fil mali, pia ni siri ya kuiongeza na kuizidisha ile mali yako. Allahu akbar. Umepata kichache, baba, salamu alaikum. Wa alaikumus salam, mwendeleaje? Alhamdulillah. Wazazi wenye busara hawana sifa ya kuwaomba watoto wao. Mara nyingi wazazi wenye kujielewa, amekusomesha, ameuza mifugo akakusomesha, ameuza mashamba akakusomesha, umekaa ofisini unazunguka na kiti chako. Wallahi, wengi katika wazazi wenye busara hawana sifa ya kuinua nini? Simu. Salamu alaikum, mwanangu, leo tumelala njaa. Hawana sifa hiyo. Wanajua watoto wao wanapambana kwenye maisha. Wewe ndo unatakiwa sasa utekeleze ule wema. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Katika wema mmoja ni huu, wakumbuke. Vipi baba, wadogo zangu waendeleaje? Najua huna kitu, lakini mwanao hutaki kuniambia. Baba, 50,000 hiyo utaangalia maisha kwa ndugu zangu, kwa wadogo zangu. Wallahi, katika watu ambao wanashukuru kwa Allah ni wazazi. Leo yule demu tu wa mitaani, tusidanganyane, wapo baadhi, sio wote, na usiniangalie sana. Wapo baadhi ya watu wana mademu, na maanisha mipango ya kando, wanawake lakini wana mademu, na hawa ndio wanakula pesa nyingi za wajinga wajinga kama hawa. Wewe ukikasirika kasirika tu. Honey, my sweetheart, my love, hajaolewa huyo. Nyumbani kuna matatizo, mama yangu nataka nimpeleke hospitali. Vipi? Ah, basi chukua 100,000 hiyo usimamie mambo yote. Lakini cha ajabu mtu huyo huyo apigiwa simu na mama au na baba, wallahi huku nyumbani kuna matatizo, mdogo wako ameanguka, hatujui ana shida gani, twaomba angalau kiasi cha fedha tumpeleke hospitali. Mama, utansamehe, sina kitu. Kwani fulani hana? Kwani fulani hana? Kwani mzazi hakuwaona? Leo kuna baadhi ya watoto wana tabia kama hizi. Chungeni vijana, ulimwengu unakwenda kasi, huu ni hatari. Kaangalie kitabu Az-Zuhdu Liwakii, ukurasa ni wa 714.